Leo ni siku ya pili, tunapata nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi katika kile ambacho ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Omega ameweza kutuwakilishia hapa katika ripoti ya leo, nasi tunakiwakilisha kwako. Nakumbuka msikilizaji, tunapozungumza ripoti ya leo tunazungumza maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wamepitia na wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tuna wahisani wetu wanatupa nafasi, hawa ni Airtel Tanzania, na kubwa zaidi ni kuhusiana na habari njema ambayo ni habari njema kweli kweli kwa sisi sote ambao tunatumia Airtel Money. Na wewe ambaye hutumii Airtel Tanzania, nataka nikwambie huu ndo wakati mwafaka, yani ndo wakati wenyewe sasa wa kuweza kujipatia line ya Airtel na wewe uweze kuwa mwanafamilia katika familia kubwa ya Airtel Tanzania. Nazungumza sasa hivi habari njema ni kuhusiana na kutuma pesa bure Airtel kwenda Airtel. Hakuna makato yoyote, zile tozo zinazingatiwa, lakini hutakatwa chochote kutoka kampuni ya Airtel Tanzania. Yani hakuna makato, na natumai tunakuwa tunaelewana hivyo. Kwa hiyo hata sasa hivi unavyozungumza na wewe unaweza ukapiga nyota 150 nyota 60 reli, alafu ukamtumia mtu pesa kwenda Airtel. Utaniambia kweli kabisa Veroni, hakuna makato, ni bure kabisa. Basi ni habari gani njema zaidi ya hii? Airtel Tanzania wameweza kuturejeshea tabasamu lile ambalo tulikuwa tumelipoteza kwa muda mrefu. Karibu sana katika familia kubwa ya Airtel Tanzania uweze kuyafurahia haya ambayo tunashia na wewe kila siku. Lakini nikukumbusha kuhusiana na ule mchezo wa mshindi milionea, na leo mshindi anapatikana. Mshindi anaweza akawa ni wewe. Anza kucheza sasa hivi, na mimi natamani wewe uweze kucheza. Inawezekana unahitaji mtaji, inawezekana unakaa una masononeko, mimi sina pesa. Unajua zari linaweza likakutulia wewe sasa hivi na mambo yakabadilika. Sasa cheza mchezo wa mshindo milionea, kwa sababu unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajitengenezea nafasi ya mshindo. Cheza hivi. Ingia kwenye menu ya simu yako, alafu chagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu weka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937 937, alafu unaweka kiasi shilingi 1000 za Kitanzania. Unaweza ukawa na shilingi 10,000, wewe weka bukubuku tu, bukubuku tu, cheza kadri unavyoweza kuanzia sasa hivi. Alafu mimi baada tu ya kukamilisha ripoti ya leo nitachezesha hapa na mshindi anaweza akawa ni wewe, inawezekana kabisa. Maisha ni safari na kila mmoja na safari yake. Hata mimi Vero, ukipata nafasi kunisikiliza ya kwangu, nami ni safari pia. Hata wewe pia ambao unasikiliza una yako pia. Tunatofautiana tu uzito kwa namna moja ama nyingine katika yale ambayo tumepitia. Ndugu yetu Omega ana mazito pengine kuliko watu wengi zaidi, na ndio maana ameona ni vyema asinyamaze kimya, awakilishe hicho alichopitia kwetu sisi. Hakika ni mazito. Endelea kutufuatilia kila siku, utayafahamu mengi zaidi. Jana tulikuwa tumeishia pale ndugu yetu Omega akitueleza anafanya biashara ya mitumba, biashara isiyokuwa na faida anaona, lakini ni biashara ambayo akitazama vijana wengine wanafanikiwa. Amekutana na mtu ambaye amemwambia anaweza akamsaidia. Amekutana na mtu ambaye anamwambia nimeiona shauku yako, wewe ni mpambanaji, akimweleza ya kwamba yeye alikuwa kama anachuma ulete fulani hivi lakini alipokutana na mzee moja, baba moja, yeye aliweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine. Je, ni namna gani moja ama nyingine? Leo utapata nafasi ya kuyafahamu mengi zaidi, basi tusogee mbele zaidi, wala hata nisikuchoshe zaidi. Ndugu yetu Omega anatueleza haya. Omega anasema shauku ya kujua ni kubwa sana, kwa sababu kiukweli napambana sana. Mtu akisema mimi ni kijana mzembe nitamkatalia. Mtu akisema mimi sifanyi chochote nitamkatalia. Napambana sana. Elimu yangu ni elimu ya shule ya msingi. Sijabahatika kwenda elimu ya sekondari. Lakini naona wengine wana elimu kama yangu, wameondoa tu ujinga, wanajua kusoma na kuandika, lakini wamefanikiwa. Ninafanya kitu ambacho wao pia wanakifanya. Pengine mimi nafanya bidii kuliko wao, lakini wenzangu wamefanikiwa. Na wako wengine katika harakati hizi tulikuwa tumeanza nao, lakini naona wenzangu si haba, lakini kwangu mimi nimekuwa kama fungu la kukosa. Omega anasema mtu huyu aliponiambia, kwa shauku ya kutaka kujua zaidi ilikuwa ni kubwa, kwa sababu kiukweli natamani kuweza kutoka hii level niende level nyingine katika biashara hii ambayo nimeamua kufanya.
Omega anasema rafiki yangu huyu wala hakuwa mchoyo. Siku ambapo aliniambia, Omega, unadhani haya mambo ni marahisi kama unavyodhani? Sio hivyo. Lazima uweze kujizatiti na kuwa na maamuzi thabiti katika hicho ambacho unataka kufanya. Nilimwambia nielekeze, kama naweza kufanya nitafanya, na kama tashindwa nitakueleza kwamba nimeshindwa, lakini nipe nafasi na mimi kama ambavyo moyo wako umedhamiria kunipa nafasi. Omega anasema alinieleza yuko huyo mzee ambaye tutakapoenda pamoja, yeye anaweza akakueleza una nini hasa kinachokusumbua. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nikisumbuliwa na mambo ya chuma ulete. Nilikuwa nimetegeshiwa hivyo na wafanyabiashara wenzangu ambao kila kitu nikipata, nikifika jioni sina chochote. Haya ndio yalikuwa maelezo ya upande wake yeye. Kwa hiyo yeye hawezi kuniambia kwa upande wangu kwa sababu yeye sio mtaalamu. Ina maana huyu anayetaka kunipeleka kwake ni mtaalamu, tunamuita mganga wa kienyeji. Ambaye ndio anaweza akanichunguza na kuweza kujua tatizo liko wapi, kwa nini mapambano yangu yamekuwa si kitu. Omega anasema nilimsikiliza katika maelezo aliyosema na akaniambia nenda kajifikirie, halafu utanipa majibu. Omega anasema nipo naendelea na maisha na nipo tu kwa kaka bado, kwa sababu huwezi amini bado sijapata kujisimamia hata pia katika shughuli ninazozifanya. Yaani kama ni mtu ambaye sifanyi kitu, sina chochote ninachopata, ila ni mtu ambaye niko busy kweli kweli. Omega anasema niliweza kurudi nyumbani na nikajifikiria kwa mengi. Nikasema labda inaweza ikawa na msaada kweli, kanisogeza. Huwezi ukajua labda nimekanyaga mdudu mbaya, huwezi ukajua labda kuna jicho la mtu la hila linanitazama, huwezi ukajua. Omega anasema nilienda kumwambia rafiki yangu mimi niko tayari, kama anaweza akanisaidia kunipeleka kwa huyo mtaalam, anipeleke tu nisikie hata nijue nini hasa ambacho kinanisumbua. Omega anasema tuliweza kufunga safari pamoja naye, tukaenda kwa mtaalam. Ni kweli ni baba moja, mtu mzima tu. Tulifika pale na rafiki yangu kumweleza kile ambacho kimenifanya na mimi niweze kufika pale, kwamba napambana sana lakini bado sijaona matunda kama ambayo yeye tayari ameanza kuyaona. Omega anasema basi rafiki yangu aliweza kumweleza na mtaalamu akasema mmezungumza nyinyi, lakini ngojeni na mimi niweze kufanya kazi yangu. Omega anasema basi nilitulia na mtaalamu huyu alifanya kazi yake. Kuna namna ambayo alikuwa anafanya. Kuna maandishi ambayo alikuwa akiandika kwa lugha ambayo sikuwa naweza kuitafsiri kwa nyakati hizo. Aliweza kuandika na yalikuwa ni maandishi mekundu, akaandika kweli. Akaweza kusoma sijui alama za mikono yangu na nini, na ndipo akaniambia nyota yangu inatumika na mtu mwingine. Nikamwambia kivipi? Akaniambia kuna mtu anatumia nyota yako, na ndio maana chochote unachokifanya hakiwezi kikawa na nuru, kwa sababu nyota yako inatumika mahali. Watu wabaya wanatumia nyota yako, lakini kila nikitazama hapa nani anayetumia nyota yako, naona ni damu inayozunguka kwenye familia yenu. Ndivyo alivyoniambia. Nikamwambia sisi ni familia maskini, ni watu maskini karibu familia yote, na hapa napoishi naishi kwa kakangu ambaye naye anapambana kwa maisha yake kwa sehemu ndogo sana. Maisha yetu ni maisha ya kuhangaika sana. Nakumbuka nilipomweleza haya aliniambia mimi ni mtaalamu, ninakwambia kile nachoona. Rafiki yako amekuleta kwa sababu anajua sina ubabaishaji. Sikilize kinachokwambia na kiamini kinachokwambia, na ukiamua kukifanyia kazi ndipo ambapo utaanza kuona mwanga kwenye biashara yako. Unachotakiwa kufanya ni kurudisha nyota yako iliyoibiwa. Nikamwambia nataka kujua nani anatumia nyota yangu katika familia, kwa sababu mbona sisi sote ni maskini. Akaniambia anamuona mtu anayetumia nyota yangu. Omega anasema eti nikaelezwa mtu anayetumia nyota yangu ni kakaangu. Yaani kakaangu huyo ambaye ananilea, ambaye amenichukua kule kijijini, amekuja na mimi mjini. Yeye ndo kila kitu kwangu, yani ndo ananisaidia, yeye ndo alinipa mtaji. Unajua, nikashangaa sana, nikasema inawezekanaje kakaangu atumie nyota yangu, na kati na yeye mwenyewe bado ana haso maisha. Aliniambia we unaona ana haso maisha, lakini si amefanikiwa kwa sehemu.
Basi nyota yako ndio inatumika, kwa sababu yeye nyota yake si chochote. Kwa hiyo na yeye ina maana anahangaika kwa wataalamu. Wataalamu wamempa namna na ndio maana anatumia nyota yako. Na pengine hii ndio sababu ya kuweza kukuchukua kule kijijini na kuja kukuleta mjini, kwa sababu tayari alishaona nyota yako. Omega anasema mimi ni kijana pamoja na yote, lakini na akili timamu. Nikamwambia inawezekanaje? Yaani aje anichukue mimi kijijini kwa ajili ya kutumia nyota yangu? Mbona mimi sije kuona faida ya hiyo nyota? Nimekuwa kijijini lakini sikuwahi kuona mwanga wowote, hata katika vibarua ambavyo nilikuwa nikifanya. Sijawahi kufanya chochote cha maana. Ndivyo alivyonieleza ya kwamba anachotakiwa kufanya ni kurudisha nyota yangu. Nikamwambia ni namna gani naweza nikarudisha nyota? Akaniambia ni rahisi sana. Nyota, kila mtu ana nyota yake anapozaliwa. Lakini watu hutumia nyota za watu, hasa wanaoonekana wana nyota ambazo ziko na nuru zaidi. Nilizidi kuyasikiliza maelekezo aliyoniambia, lakini aliniambia kuna namna ya kuweza kurejesha nyota yangu. Ataweza kunifanyia dawa na nyota yangu itarudi. Akaniambia atanipa dawa ya kukoga, atanipa dawa ya kujifukiza, lakini akaniambia mtu aliye mbaya ni kakaangu. Nilishawahi kusikia waganga wana tabia ya uchonganishi sana. Sikutaka kuhukumu katika hilo, nilivyolisikia nililibeba tu, lakini sikuweza kujaji kwa chochote. Nilisema kama anaweza kanisaidia kurejesha hiyo nyota, basi mimi niko tayari anirejeshe tu na nifanye kazi zangu nifanikiwe. Maelekezo ya dawa, maelekezo ya namna ya kuweza kusogeza nyota yalikuwa ni mengi kiukweli. Na pale alikuwa anataka fedha kwa ajili ya shughuli ambayo ameweza kutufanyia, basi nami nikatoa fedha. Nakumbuka alikuwa anahitaji shilingi 15,000 za Kitanzania. Kwa hiyo nikawa nimempa 15,000, na hapo hapo akawa amenipa dawa za kujifukiza, dawa za kuoga, dawa za kwenda kuweka kwenye nguo ambazo nakuwa nimechukua sasa kwa ajili ya kwenda kuwauzia wateja. Akawa amenipa dawa ya kutafuna ninapoenda kuzungumza na mteja, na kuwa natafuna hiyo dawa mdomoni, chochote mteja nitakachomwambia, bei nitakayoamua mimi mwenyewe, hatakataa, atakubali. Haya yote aliweza kuniambia. Nakumbuka tukaweza kuondoka mimi pamoja na rafiki yangu ambaye ndio yeye alinileta. Akaniambia, vipi Omega, usimpuuze huyu, yuko vizuri, yuko vizuri sana huyu nakwambia. Yaani waga asemi uongo. Watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa sababu yake. Nikamwambia sawa, japo mimi nimeona kama ana ramli chonganishi hivi. Unajua mimi na kakaangu tumetoka mbali sana. Unajua kakaangu hajawahi kuniacha katika mazingira yoyote yale. Mpaka umtaji ambao unaniona mimi leo nimesimamia ni kaka ndo amenipa. Lakini nakumbuka rafiki yangu aliniambia, hivi unadhani kama kaka yako anakupenda ndo hawezi kukuchukulia nyota yako? Hayo ni mawazo yako tu. Chochote kinaweza kikafanyika, na usijifanye unamjua sana kaka yako. Yeye mwenyewe anaweza akawa na harakati zake, anaweza akawa anapewa maelekezo ambayo mwisho wa siku maelekezo ndio yanamsaidia. Aliweza kunieleza hayo, lakini unajua ni ngumu sana kupokea habari kama hizi kwa mtu ambaye kama mimi ambaye nimeshibana sana na kakaangu. Ninamjua kakaangu, najua moyo wake, sikutaka kuyasadiki hayo. Nakumbuka niliweza kurudi nyumbani na kufanya kama alivyoweza kunielekeza. Nilijifukiza kweli kweli. Nilikuoga maji ambayo yako na dawa. Sikuishia hapo. Nilienda kwa wateja kuzungumza na mteja na kuwa natafuna. Yaani niseme mafanikio ambayo niliyaona ni kidogo sana. Yaani ni kidogo kweli kweli. Nikamwambia rafiki yangu, hivi ndio njia ambayo imekusaidia wewe kufika ulipofika? Mbona mimi sioni mabadiliko yoyote katika hiki kitu unachokifanya? Akaniambia, tatizo wewe unafanya ni kwa mashaka, halafu unambishia pia mtaalamu anachokwambia, yani unaharibu wewe mwenyewe. Nikamwambia naharibu vipi? Mbona kila kitu ambacho wamesema nifanye nimefanya. Alitaka nikagombana na kakaangu, halafu nikigombana naye inakuwaje? Mimi maelekezo ambayo amenipa ndio ambayo nimefanyia kazi. Nilizungumza naye, lakini moyoni mwangu nikahisi ameniambia kwa sababu aliona namng'ang'aniza, si kitu cha kweli. Hawa ni waganga waongo wasiokuwa na ukweli wowote. Lakini alinisihi niendelee kuoga, alinisihi niendelee kunywa, kujifukiza, alinisihi niwe natafuna, napenda kuzungumza na mteja. Yaani kila ukikutana na mteja wewe unatafuna tu vitu mdomoni, unatafuna tu, unatafuna.
Kwamba neno lako lolote utakalolitamka lazima lifanikiwe, lazima aseme ndio. Lakini mimi nimeshuhudia watu wanakataa hata kutafuna nilikokuwa natafuna. Kitu ambacho kilikuwa kama mwanzo, inategemea ushawishi wako katika huyo mtu unayezungumza naye. Ukimshawishi vizuri anakubali, ukimshawishi vibaya hachukui bidhaa yako. Haya yote nilizidi kujifunza katika safari yangu ya maisha ambayo nazidi kuipitia, nikitamani na mimi nifanye kitu kinachoonekana. Haya anatueleza mpendwa wetu, rafiki yetu anaitwa Omega. Leo ikiwa ni siku ya pili toka tumeanza mkasa huu, mkasa mkubwa wenye kusisimua ambao kwa hakika umebeba mafundisho makubwa sana kwa nyakati ambazo tunaishi sasa hivi. Omega anasema zaidi katika safari ya maisha yangu. Omega anasema niliona ile zoezi alioniambia rafiki yangu wala halikuwa na matunda. Sikuona kabisa matunda yoyote kiukweli. Zaidi zaidi tu mambo niliona yako vile vile. Lakini nilizidi kupambana kwa sababu hicho ndicho ambacho nimeamua kufanya. Ninaporudi nyumbani, kakaangu hunitia moyo. Uniambia, unajua biashara hizi tunafanya, lakini kadri ambavyo unazidi kufanya ndio unazidi kujifunza na ndio unazidi kuwa mzuri zaidi. Itafika kipindi wateja watakuwa wakikutafuta wewe mwenyewe, ili mradi usikate tamaa, kwa sababu ndicho kitu ambacho unaamini kwamba ukikifanya kinaweza kukupa manufaa. Japo mimi mwenzako mambo ya mitumba si sehemu yangu. Kaka alizungumza na mimi hayo. Nakumbuka siku zilizidi kusogea mbele, kakaangu alizidi kupambana naye katika maisha yake, katika shughuli anazozifanya, na si haba kiukweli zilikuwa zikimpa chochote ambacho hata mimi nilikuwa nikirudi pale nyumbani nakuta chakula na kula na maisha yanaendelea. Anatuambia Omega. Omega anasema nakumbuka siku moja. Naikumbuka sana hii siku kwa sababu tayari nilishakuwa niko na connection nyingi za wenzangu ambao tunafanya nao hii biashara ya mitumba. Rafiki yangu ambaye alikuwa ameniingiza katika biashara ya mitumba, tulikuwa tumepoteana kwa mambo mengi sana. Alikuwa anapenda sana kusema mimi ndo nimekutoa, mimi ndo nimekutoa huko mashimoni, yani kama ndo mtu ambaye amenifanyia maajabu sana, na hajanifanyia maajabu yoyote kwangu, zaidi zaidi ni kunielekeza. Kwa hiyo tukawa tumepishana kwa sehemu. Sasa ana rafiki yake, yani yule aliyenileta kwenye biashara hii aliyonipa mwongozo, ana rafiki yake. Rafiki yake ana mafanikio. Nakumbuka siku moja katika kupiga story ambayo siku hiyo ambayo nakwambia naikumbuka sana katika maisha yangu, aliniambia, nasikia Omega ulishawahi kumfuataga mshikaji akupe siri ya mafanikio. Unadhani watu wanakupa siri ya mafanikio kirahisi? Omega, siri ya mafanikio ya mtu ni mtu mwenyewe akupi siri yake. Kila mtu hapa anapambana kivyake. Hawezi kutaka ufanikiwe kama ulivyofanikiwa. Ila kama unataka kweli kufanikiwa, mimi naweza nikakuunganisha na mtu ambaye yeye anaweza kukuelekeza kweli. Lakini watu wengi sehemu kubwa hapa waongo sana. Atakwambia mimi nitakuonyesha njia, waongo. Anaweza akakwambia hata uende ukaoge njia panda na unaenda kuoga na hakuna mabadiliko yoyote. Mimi nataka nikuunganishe na mtu kweli kabisa. Nakumbuka tukapiga story hizo nyingi za namna hiyo. Hatukuishia hapo, tukaanza kuzungumza stories zaidi ya mambo ya mafanikio. Nikamwambia mbona wewe hujafanikiwa sana, kwa sababu yeye alikuwa amefanikiwa kiivo. Akaniambia kila mmoja na bahati yake, wewe mcheke huyu mtu. Na kweli aliweza kuniunganisha mtu mwingine ambaye sasa yeye alikuwa yuko mkoa mwingine, ila na yeye alikuwa ameanzia hapa hapa katika shughuli ya kuuza mitumba. Nilimwambia asante aliponiunganisha, na nilienda kuonana na huyu mtu. Akaniambia nimesikia habari zako, natamani sana siku moja ufanye biashara, hata ikiwezekana utoke hata uende mkoa mwingine, uwe una mabelo na agiza mabelo na vitu kama hivyo. Nikaambia ni kweli, japo nimekuwa kama na nuksi, nimekuwa kama fungu la kukosa, nguvu nyingi lakini matunda madogo. Nakumbuka akaniambia usijali, mimi naweza nikakusaidia, lakini mimi huwa sisaidii watu ovyo, nasaidia watu ambao unajua kabisa wanapenda kuweza kupata huo msaada. Tulianza kuzungumza naye na kufahamiana naye, na ndio siku akaniambia nataka nikupeleke kwa mtu ambaye amenisaidia, kama kweli unataka kuweza kufanikiwa. Nikamwambia nataka sana kuweza kufanikiwa katika hiki. Omega anasema aliweza kunipeleka kwa Kwa mama moja. Ni mama ambaye alikuwa mtu mzima, namkumbuka sana huyu mama katika maisha yangu. Mama mnene kweli kweli, yani akikaa amekaa hapo, mtu mwenye mwili mkubwa. Nilifika hapa, huyu mama aliniambia, ungepambana sana katika maisha, wewe huna nyota ya kufanikiwa. Ndio sentensi aliyoniambia. Yaani ni watu wale ambao wanapambana lakini mpaka mwisho wanakufa na hawajaifanikiwa. Sio kwamba hawajawahi kufanya kitu, huna nyota ya kufanikiwa. Aliweza kuniambia sentensi hii. Na wakati ule wa kwanza aliniambia mimi na nyota kali, kakangu ndo ambaye ameiba nyota yangu. Unajua haya maelezo ya hawa watu yanaweza kaa yanachanganya sana akili, lakini wao ndo wanajiita wataalamu. Mimi nikawa namsikiliza huyu mama. Huyu mama akaniambia, mwenzio kakuelekeza njia ambayo imemfanikisha kuweza kufanikiwa? Nikamwambia hapana. Akaniambia wewe una kazi kubwa sana ya kufanya, lakini kama una dhamira kweli ya dhati unaweza ukafanikiwa. Nikasema mimi ninakusikiliza, kama naweza nitakwambia naweza, na kama siwezi nitakwambia siwezi. Akaniambia sawa, haina shida, japo hakunaga mtu anakuja hapa anasema siwezi. Ukiwa umekuja ina maana inamaanisha uko tayari na kile ambacho unataka kukipata katika maisha yako. Nakumbuka tuliweza kuzungumza mengi ambayo aliweza kunieleza kuhusu maisha yangu, na akaniambia naweza nikafanikiwa kwa sehemu kubwa, naweza nikafanikiwa. Aliniambia kitu cha kwanza ambacho unakihitaji ni kukaa hapa ndani ya siku 3, na hizi siku 3 nitakuwa natumia kwa ajili ya kukoga, kwa sababu nina mabalaa, nina nuksi, nina mikosi. Nitaoga hiyo mikosi na nuksi zote kwa muda wa siku 3. Nitaoga na fedha, fedha zile za zamani ambazo zitakuwa zikiwekwa katika kichombo ambacho nitakuwa nikiogea, na nitakuwa nikikauka na jua, yani hakuna kujifuta. Nikauliza ni hivyo tu? Akaniambia ni hivyo tu, kwa sababu unahitaji kuoga. Sikuona kama ni shida, kama ni kuoga kunaweza kunisaidia kuweza kuondoa nuksi na mabalaa ambayo niko nayo. Rafiki yangu huyu aliweza kuniacha huku. Omega anasema kweli nilikaa siku ya kwanza nikaanza kuoga. Ni kuoga, yani hakuna shughuli nyingine, ni kuoga tu. Yani uko uchi unaoga, unaenda unakaa kwenye jua, unakauka, unarudi unaoga. Na maji unayooga yako na pesa. Na hizi ni pesa za shilingi zile za zamani. Ninaoga, na napooga na kuwa nazungumza na nuia maneno ya kwamba pesa zinifuate, kibali kinifuate, yeyote atakayeniona aone mwanga na nuru kwenye macho yangu, anipe pesa, pesa zinizunguke, pesa zinifuate, kibali kinifuate, biashara kubwa kubwa zinifuate. Ninakuoga, natamka hayo maneno. Niliyatamka kwa bidii siku ya kwanza, siku ya pili. Yaani hakuna kupumzika, ni kuoga, ni kuoga mpaka jua linapozama, jua linapochomoza mpaka jua linazama, siku ya kwanza, siku ya pili. Na siku ya tatu halikadhalika pia nikakuoga hivyo hivyo. Ni kuoga jua linachomoza mpaka jua linazama. Nilioga mpaka jioni. Nilipooga mpaka jioni nikawa najua sasa nimemaliza, nitakapoenda kwenye shughuli zangu mambo yatakuwa mazuri. Lakini huyu mama akaniambia umemaliza nguo ya kwanza, kuna jambo dogo tu ambalo utalifanya, na utakaporudi utakuta mambo kwako sio ya kawaida, yamebadilika sana. Na siri hiyo usimweleze mtu yoyote yule, baki nayo moyoni mwako. Wenzangu wananielekeza zaidi kwa waganga, na mimi nikiambiwa na nuksi basi nasema pengine na nuksi na mabala na mikosi, na ndio maana yamefunga baraka zangu. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Omega. Nini hasa ambacho Omega anataka kutuambia? Omega anasema maisha yangu naamini ni maisha ya vijana wengi wa Kitanzania. Natamani haya kuweza kuyazungumza ili na wao wajifunze kupitia mimi. Omega anashare nasi haya. Basi msikilizaji, mimi kwa leo niishie hapa. Kesho tutapata nafasi ya kusogea mbele zaidi na kuyafahamu yale mengine mengi zaidi ambayo ndugu yetu Omega anataka kutufahamisha. Niwashukuru sana wahisani wetu ambao ni Airtel Tanzania ambao wametupa nafasi katika siku njema ya leo, na nikwambia ukitumia Airtel Money basi sasa hivi wewe unatuma pesa bure kabisa Airtel kwenda Airtel, yaani hakuna makato. Makato ya tozo yanazingatiwa kama kawaida lakini kwa upande wa Airtel hakuna makato yoyote, na ndio maana tunasema hakuna makato, ni bure.
Anza leo kutumia Airtel Money, piga nyota 150 nyota 60 reli, fanya muamala wako na utaona unatuma pesa Airtel kwenda Airtel bure kabisa. Airtel Smartphone Network. Basi na sekunde chache hapa zimebaki, sekunde moja tu. Mimi nikwambie unaweza ukacheza hata katika muda huu ambao umebaki, ili nitakaporejea, nitakapokuwa nachezesha ule mchezo wa mshindi milionea, wewe uwe mshindi. Unaenda tu kwenye menu ya simu yako, unachagua namba 4 ambayo ni lipa bill, alafu unaweka namba ya kampuni ambayo ni 32 11 11, alafu unaweka namba ya kumbukumbu 937, alafu unaweka shilingi 1000, alafu unasubiri tu draw ya mchezo baada ya dakika chache kutoka sasa. Nikushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza katika ripoti ya leo. Mimi bado niko na wewe, lakini mpaka mshindi apatikane ndio utakuwa nikikuaga vizuri. Unaweza ukaingia pia katika YouTube channel zetu kwenye Veronica Simulizi. Unaweza ukaingia pia kwenye eDigital ukasubscribe hapo na ukawa unazifuatilia ripoti ya leo ambazo zinakwenda kila siku na mambo yanakuwa yanakaa mazuri. Lakini kama una mkasa pia unaweza ukashare pamoja nasi. Unaweza ukaingia katika akaunti yangu ya Instagram Veronica Simulizi ukani DM. Tuna namba yetu hapa, nimekuwa nikihitaja mara kwa mara. Unaweza ukatumia pia kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi na sisi tutapata nafasi ya kuweza kukupigia na kuweza kuzungumza na wewe, au kuja hapa ofisini tukazungumza tukaelewana, mambo yakawa mazuri. Asante.
TikTok, capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G.